Bana, mimi naitwa JOH VANNY Vivan G kutoka Mwanza. Bana, mimi nafahamika kama JOH VANNY. Maana nifahamika kupitia YouTube baada ya kukimbiza kwenye subscriber kibao na kuonekana mastaa kibao wa Bongo, wa Konde Gang, wakina Dula, kina Njonyigu na Wasafi kwa ujumla. Leo tutaenda kuzungumzia mambo kibao, nitaenda kujibu hilo swala maana watu wamekuwa wakisema sana bana, mimi nasainiwa Wasafi afu sitasainiwi, nasainiwa Konde Gang afu sisainiwi. Mambo yamekuwa ni mengi sana, itrafu sana. Sema tungesikia hata kalaza kidogo tena ndo tukaendelea, you know. Yeah. Hey, yeah. Yeah. Unayemwona si lolote, kisa yeye hana lolote. Kesho kipata chochote, sije kumwita cha wote. Ana kajicho kagololi, mwenye utamu wa asali. Nitaishi naye hata mbali, maana mie nimepata kamwali. Sitaki tena kuishi mwali, naenda zangu hata mbali, nikamtafutie mali, maana mie nimepata kamwali. Ameniroga, ila kwake sitotoka. Olololololo, olololololo, lololololo, olololololo, olololololo, lololololo. Yeah. Hey, mwenzio bado mina unga unga, sije na cha kisa sina lolote, usiku kucha situle, mchana kutwa sieni walikane, ananipende kwa lipi? Nami nina usafiri wetu ni wa bajaji. Oa, tuendelee na story yetu, tuendelee na story yetu. Ngoma hii inakuja soon, but tuendelee na story yetu. Bana, mimi leo niko kuzungumzia ni maswali niliyokuambia. Bana, kumekuwa kuna changamoto kubwa sana. Kwa nini tuna hustle sana ila hatufanikiwi? Unaona? Nimekuwa karibu na wasanii kibao kwenye industry ya muziki sana, industry ya Bongo Movie sana. Hivyo. Bana, mimi leo nitazungumzia mambo yote. Kwanza hatupendani sisi kama wasanii. You find, ukakuta mtu naachia ngoma, nasikiza na familia yangu. Mwenzangu aisupport, hawezi kashare link, maana imekuwa ni changamoto kubwa sana, na sio kwetu tu sisi, ni wasanii wote kuanzia wadogo hadi wakubwa. Unakuta Jay Melody katoa ngoma ila Diamond anaweza kashare, nani anaweza kashare. Hivyo, unaona. Lakini mimi niwape siri moja. Bana, jua tumeanza, mimi nimeanza muziki 2014 si 13. Sawa. Till now ndo nafika si 4 subscriber okay. Sawa. Ase, nikwambie kitu, wewe umezaliwa mwenyewe bana. For myself nimezaliwa mwenyewe, nitakufa mwenyewe, unaelewa? You find hata mzazi mimi, yupo mzazi wangu lakini hana msaada na mimi, you know? Lakini anakuangalia tu you hustle, you know? Unaona? Lakini mimi nikwambie tu kitu kimoja, sawa? Unajua kuna njia zingine, sawa? Inahitaji wewe utumie hata mbinu zingine au njia nyingine ili kufikia malengo yako. Don't care watu watasemaje. Unajua unaweza kutumia hata njia nyingine ukishafanikiwa hakuna atakaye kuja kukujaji kesho kwamba ulipitia njia hii au ile. Sawa? Mwanangu, nawasia, ukimpata mganga wa uhalisia pita nyoka naye. Ukipata connection ya uhalisia pita nayo. Mimi siwadanganyi, industry ni ngumu sana. Yaani ni ngumu sana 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 sana. Alafu ukiangalia maisha yetu yenyewe magumu sana, tuna hustle sana, tufike popote maisha yetu. Oa, ukipata msaada just mtumie bana. Wala mimi nimehustle sana, sana sana. Mimi siwezi kukuficha, nikipata connection, nikapata hata mtaalamu namtumia, kwa sababu mimi najua nilivyo hustle mimi. For now najitegemea, najua. Sipati hata 100 wala 200 kutoka kwa mzazi. Sipati 100 wala, sina kaka wa kunisupport, sina dada wa kunisupport, wala mama hawezi akasema kubariki, Aisha hawezi kabariki. Mangu mlokole.
I don't know baba yangu mimi sijui anafanya nini, sijui ni nani. Sana mami hela ni ya kwake na utajiri ni wa kwake, so wangu. So I hustle for myself. Sina watu familia inayoniangalia, but na hustle kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu ya kesho. Hivyo tunapaswa kuhustle sana. Kumekuwa na mjadala mwingi sana, bana Joh unasajiliwa Wasafi, mara Next Level, mara Konde Gang. Bana, unajua hii issue imekaa hivi sawa. Mimi niliwahi kwenda nilienda Wasafi, unaona, kuomba nafasi. Kwa bahati mbaya si ni nzuri. Sijui sikupokelewa vizuri, niseme hivyo. Nilikutana na viongozi wa Wasafi, akina Babu Tale, Kushamte, wengi kibao. Lakini kwa bahati mbaya sikupewa mwafaka. Aki anasema atanipigia simu, lakini hadi sasa hivi tulivyokaa sijapokea simu yote. Kwa hiyo siwezi kujua mjadala. Kwa hiyo issue ya Wasafi iliishia hivyo. Lakini issue ya Konde Music actually walitaka kunitambulisha, sema ndio hivyo. Ndio hivyo. Sikupenda na sikuwa tayari kwa kulingana na mkataba nilivyoona, sikuwa tayari. Sikuwa tayari na ushauri tu niliopewa na watu wangu walionitangulia. Sikupenda mkataba, hivyo nika mute. Isitoshe hapa nyuma katikati nilikuwa na masomo. Nilikuwa naendelea masomo, nikalishwa na wazazi kidogo. Kaambiwa nimalize form 6, no. Nikasema sio mbaya kusoma, ukikaa na vyeti sio mbaya. Namshukuru Mungu matokeo yamekuja, inshallah nimefaulu vizuri. Hapo sio sana ya kutufikisha chuo, matokeo yapo. Japo nitamani kuendelea chuo, but from my side I don't know kama nitaendelea, sijui. Kwa sababu wasi wengine ni kama tunajisomesha, yani tuna hustle for ourselves, tuna hustle wenyewe. Kwa hiyo yani nikudanganya naweza nikaendelea, huenda nisiendelee. Kwa hiyo ni issue tu ibaki kimya chini ya uvungu, haijulikani. Mungu akibariki tukabaki kwenye industry tunabaki, tusipobaki hivyo, tukipata msupport ya kuendelea na elimu tutaendelea, tusipopata tutabaki kitaa, tutahustle. Lakini pia kuna issue hata mmekuwa mkiniona na Dula, nikawaahidi kwamba kazi zitatoka na Dulla Makabila, kazi yetu hela haitoki. Unajua nini? Mimi nilikuwa nikiomba baadhi ya watu, nilikuwa nimeomba misaada bana, tusapotiane kiasi fulani tufikie. Najua mtu kama Dula sio kufanyisha vi studio vidogo vidogo hivi tu. Tulifanya ngoma ile ya kumixiwa. Kwa sababu gani? Money. Mnajua Jimmy. Jini aweza kafanya kazi kwa 100,000 na 200,000. Unaelewa? Moko ndo kabisa. Dula alitaka tufanyie kwa Moko. Moko nimempa 300,000 hakufanya kazi. Anataka 800,000. Unaona? Kwa hiyo issue ilikuja hivyo, unaona? Kwa hiyo kazi kama imebaki store, unaona? Haikuisha maana yake. Huwezi kuforce ikatoka na mtu kama Dula, huwezi kutoa kazi haina video. Unaona? Kwa hiyo issue iliishia hivyo. Support inakuwa ni ndogo sana, mambo kibao, tuhangaike la kula, kufanyeje, kulipa kodi, unaona? And then tufanye kazi inakuwa ni ngumu sana, unaona? Kwa hiyo inakuwa hivyo. Lakini hatuchoki, bado tunaungaunga, tunapambana, unaona? Mimi siwezi kusema eti nitaacha sanaa, hapana, siwezi kuacha. Siwezi kuacha. Unajua kitu kama kiko kwenye damu huwezi kukiacha. Whatever na semaje, nazinguliwa. Unajua sometimes hata sio wazazi wetu hawa wakiona kama uko nyumbani rahisi utegemea kwa kila kitu, you know. Lakini anapofika sehemu inabidi sasa utoke. Unajua tunapofikia umri wetu sisi, yani ni bora tutoke tukahaso, ni bora tufe njaa, lakini inapobidi tutatumia hata njia nyingine. Unajua tunahaso sana, unaona. Njia zikiwa ngumu tutatoboa hata huko kwa waganga wapi tufike, unaona. Kwa hiyo maisha yanakuwa hivyo, unaona. Hapa katikati nilikaa kimya sana. Kuna issue niliulizwa tena kukaa kimya. Sidhani kama mimi nimekaa kimya sana. Maana mwezi uliopita, miezi miwili nyuma nimetoa love conference, si mitatu nyuma. Ilikuwa miwili. Kama mwezi miwili na wiki tatu imepita, nitoa love conference video. Imeenda kidogo, mmesupport imeendaenda kidogo, unaona. Hapa katikati mwezi mmoja nyuma nimetoa nyashi, unaona. Naona yenyewe hajaenda sana. I don't know, kwa support imekuwa ni ndogo sana. Ndogo sana. Kwanza kabisa mimi niwaombe tufike 10K subscriber, 10K kidogo iniletee hata show ya kupata ugali kidogo, unaona.
Maana macho yamekuwa ni mengi, tufike hata hiyo 10K ya macho, unaona kidogo. Nimekuwa nikipokea tuhuma nyingi sana wakituambia, "Wewe wakishua nini mambo hayo ya nini sio bana." Unajua usiishi kwa ukalili kwamba unasema kwamba mtu fulani ni wakishua nani wakishua. Oa, sisi tuna haso sana. Mtu asikuje kudanganya kwamba bana Joh ni wakishua naye wakishua. Sometimes hata pesa tunazotumia kwenye mitandao sisi tunatumia kama kiki tu. Yaani naomba kwa hasira zetu bana, naomba hela nifanye kiki. Kwa hiyo tunafanya kiki tunarudisha hela za watu sometimes. Ila tu tunataka kazi sanaa iende, unaona. Tuko kwa ajili ya kuelimisha. Tunaishi hata 100 hatuna mfukoni, 200, unaona. Hatuna. Ila tu tunapambana. Yaani hivyo. Kwa hiyo sio kila unayemuona kwamba na hela kwenye mtandao kabisa atakuwa nazo. Hapana. Sometimes sisi tunalinda tu brand, tunakuwa tunafanya kiki. Unajua muziki wenyewe unahitaji kiki, sanaa inahitaji kiki. Sema nashukuru sana kwa support yenu, mko mkiniunga mkono. Lakini pia niwaombe msisite kuniunga mkono, unaona. Msisite. Kwa wale watakaohitaji tubebane, tusaidiane vikazi nini kikazi, unaweza kuwasiliana na sisi. Unajua mimi sasa hivi sina management. Kitaja kikazi zaidi, unaweza kunicheki kwa simu.